Dada, we Pau, kulikoni kulala mpaka saa hizi? Alafu unajua sikuelewi wewe siku hizi. Una nini wewe? Yaani umekuwa mvivu mvivu. Wiki hii nzima sikuelewi kabisa. Halo, kama unaumwa useme. Sitaki kuwa shahidi wa kesi za mauaji mimi hapa. Sema mapema nikupeleke hospitali au nimwite shangazi yako kabisa akupeleke hospitali. Ukinyamazia ugonjwa hivyo, utakuja kulipuka ambao hata huwezi kutibia. Shauri yako. Dada, hamna bwana. Ni uchovu tu, mimi mbona niko poa. Sema tu ni hivi vikazi vikazi hapa, yani afu kushinda peke yangu. Naona muda mwingi tu nitumie kulala kwa kweli, ni uchovu tu, hamna hata lolote, hata siumwi. Haya, mimi natoka. Maana nimeingia humu baada ya kukuita sana. Kwa natoka, naenda mjini mara moja. Tutakutana baadaye nikisharudi. Sawa? Haya dada, baadaye tutakutana. Shangazi, karibu sana. Asante. Ana yuko wapi? Shangazi, dada Ana aliniaga kuwa asubuhi anatoka. Kwa yupo ametoka, ameenda mjini alisema. Oho, sawa. Basi akirudi mwambie nilikuja. Haya shangazi, kwa heri. Shemeji, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani iko shemeji?
Unajua, mimi na mkeo tunaheshimiana sana. Sasa kwa kitendo hicho unachofanya kwa ule binti mtoto mdogo kabisa Pau, kinaninyima raha shemeji. Siku mkeo akija kujua, nitaweka wapi sura yangu mimi? Uso wangu nitaweka wapi shemeji? Nachoomba, sitisha huo mchezo kwa kweli. Kama umeamua kumpeleka shule yule binti, hemu mpelekeni shule basi. Maana naona tu mnarushana mipira, mkeo mara atasema utampeleka, mara sijui hivi na hivi. Timizeni basi majukumu yenu. Kama kweli mliamua mumtunze mtoto yule, mtunzeni. Yeye hana msaada wote, anawaangalia nyinyi kama ndugu zake. Shemeji, mi yangu ni hayo tu. Kama una chochote cha kuongea naomba uniambie.
Ana, umepatwa na nini wewe? Wewe si ndio ulifanya mpango mpaka mtoto akaingia line? Eh? Sasa imekuwaje tena rafiki yangu? Shemeji yangu? Haya, ndo tuseme kwamba umeokoka au?
Hapana shemeji. Yaani imekuwa inanila sana ili swala. Yaani usiku nikilala hata usingizi mzuri sipati. Najiangalia mimi nimefanya nini? Je, huyu binti angekuwa mtoto wangu, mimi sasa ndo sipo duniani, maskini wa Mungu, eh? Alafu anafanyiwa mambo kama hayo. Ningekuwa najisikiaje huko niliko? Ningekuwa najisikiaje? Na kuomba shemeji, fikiria vizuri swala la huyu mtoto. Anawategemea nyinyi, hana sehemu nyingine yoyote. Na kuomba sana. Bye Shem, mimi nakwenda. Naona kilichonileta, nimeshakileta, nimekiwasilisha kwako. Naona sasa moyo wangu utakuwa na amani kidogo. Maana hili swala linanikosesha raha kabisa. Na pia naamini utalitendea kazi. Tafadhali usilipuuzie.
Huyu anataka kunipeperushia ndege wangu huyu. Sasa nitashughulika naye.
Niambie mami, umeshindaje leo? Salama tu dada Ana, ila shangazi alikuja hapa kukuulizia, alipita mida kama saa 6 hivi mchana. Akakukosa kwa akaniambia kwamba nikwambie kwamba alikuja. Oh, basi nitamtafuta wala hata usijali. Mimi naenda kupumzika maana nimechoka sana leo. Na pia kichwa kinaniuma sana. Ngoja tu nikalale mdogo wangu, sawa? Haya dada, uwe na usiku mwema. Namalizia hapa hichi kipindi tu na mimi pia ninaenda kulala, maana usingizi nao ushaanza kuninyemelea. Haya, uwe na usiku mwema mdogo wangu.